Udugu kuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu. Naam, mtazamaji wa mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram ya Radio Maria Tanzania, karibu kwenye mahojiano maalum yanayohusu kongamano la Ekaristi Takatifu ambalo tayari limekwisha kufanyika kwa ulimwengu na kwa Tanzania. Sisi kama wana Radio Maria Tanzania tumeona ni vizuri kabisa tukuletee jinsi ambavyo maandalizi yalifanyika, nini na nini ambacho kilichukua nafasi yake. Hasa ukiangalia kongamano lenyewe linatuambia kwamba ni Ekaristi Takatifu. Nini kilifanyika? Na ukiangalia sura yake ni ya kiliturujia. Hivyo basi tumekuja hapa idara hii ya liturujia. Tupo na katibu mtendaji wa idara hii kubwa kabisa ambayo imehusika kwa nafasi kubwa kabisa kufanya maandalizi haya ya kongamano la Ekaristi Takatifu ambayo uliona yalikuwa na sura kubwa kabisa. Hivyo basi sura hiyo leo tunaenda kuisikia na kupata jinsi ambavyo ilifanyika na uzuri wake kama ambavyo uliona. Jina langu ni Tekla Revocatus. Moja kwa moja tuende kwake Padre Clement Kihiyo. Yeye ni katibu mtendaji wa idara ya liturujia. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari za kwako?
Njema kabisa, hongera kwa huduma na utume.
Asante sana.
Baba, kwa kuanza kipindi chetu nikukaribishe tufungulie kwa sala.
Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya kongamano la Ekaristi la mwaka huu ambalo kwa nguvu na msaada wako uliwezesha likafanikiwa. Tunaomba tunapoendelea kujadili juu ya kongamano hilo na kuwakumbuka wale wengine ambao kwa namna moja au nyingine hawakuweza kuhudhuria, kwa mafundisho haya yaweze kuwafungua na kuwapatia neema wanazozihitaji katika maisha yao. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Naam, mtazamaji, ndivyo ambavyo tayari tumekwisha kufungua mahojiano hayo maalum kabisa yanayohusu yaliyotokana na kongamano la Ekaristi Takatifu. Baba, Radio Maria Tanzania tumeona ni vizuri tukafika hapa baraza hili la Maaskofu Katoliki Tanzania hapa Kurasini kwa ajili ya kufahamu namna ambavyo kongamano hili lilivyoandaliwa kwa ukubwa wake, kabla tujaenda kuangalia kitu kimoja kimoja. Matarajio yake yalikuwaje, na je, nyewe wenyewe kile ambacho mlikipanga ndivyo ambavyo kilivyokuwa au kuna utofauti wowote ule?
Kwa kweli tulichokipanga ndicho kilichofanyika.
Ndio.
Ni vizuri kufahamu kwamba tulikuwa na washiriki wa aina tatu au makundi matatu.
Ndio.
Kundi la kwanza ni maaskofu. Maaskofu wote wa Kanisa Katoliki walifika. Kama kuna ambao hawakufika ni kwa sababu maalum kabisa, lakini maaskofu walifika. Kwa hiyo ilikuwa ni mafanikio makubwa. Na kundi la pili ni washiriki ambao wanakuja katika zile siku zilizopangwa kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 16 ya kilele, ambapo wanashiriki semina mbalimbali ambazo zimeandaliwa na walifika kwa kadiri tulivyotegemea.
Ndio. Ndio.
Na katika hao washiriki kulikuwa na washiriki ambao wanakuja kulala, maanake nyumba zimeandaliwa za wageni, wanakuja wanakaa katika zile siku zote zilizopangwa. Lakini kuna washiriki ambao wanakuja kutoka majumbani mwao, kwa hiyo wanakuja wanashiriki mchana, halafu wanarudi nyumbani. Na siku ya kilele kuna ambao walikuja tu siku ya kilele, wale ambao hawakuweza kuja kulala au kushiriki zile siku za semina, lakini walikuja siku ya kilele na walikuwa ni watu wengi. Kwa hiyo matarajio yetu yalikuwa namna hiyo, lakini vile vile kulikuwa na washiriki wa mitandaoni ambao wanaangalia televisheni na mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo tunaona kwamba tulichopanga kilifanikiwa kwa kiwango cha juu sana.
Basi baba, moja kwa moja kwa kuangazia hilo, hebu tuambie jinsi ambavyo matarajio haya yalivyoenda. Yalichukua muda gani kuandaa hii ratiba ya kongamano hasa?
Kwa kweli ratiba ya kongamano la Ekaristi kiutaratibu inaandaliwa kwa miaka minne.
Ndio.
Mfano tumemaliza sasa hivi, imetangazwa kwamba inalofuata ni mwaka 2028.
Ndiyo.
Manake ni miaka 4 ya maandalizi. Kwa hiyo kumbe kongamano hili ni kitu kinachoandaliwa kwa muda mrefu sana, sio muda mfupi.
Ndiyo.
Ndio maana ukiona mafanikio kama yale ni maandalizi ya miaka 4.
Haya, mtazamaji, mwaka 2028 tutaelekea kule Jimbo Kuu Katoliki Arusha, ndipo kongamano hili litafanyika katika taifa la Tanzania. Na maandalizi yake basi tunaendelea kuanza kuyapatapata hapa. Tumeambia ni miaka mingapi? Ni miaka 4 ndipo ambapo maandalizi haya yanachukua sura yake. Baba, samahani pia.
Ndiyo, ndiyo.
Tuliona kwamba kulikuwa na kamati na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wanakamati ambao walishiriki kikamilifu kabisa kuhakikisha kwamba liturujia inaenda vizuri kabisa.
Ndiyo.
Sifa za wanakamati mlichukua kila jimbo au jimbo mahalia ndilo ambalo lilichukua sura hiyo ya kuratibu kwa ukaribu zaidi?
Hilo ni swali zuri sana ambalo wengi wangependa kwa kweli kujua, na hata baadhi ya watu walijaribu kuniuliza swali hilo, na nadhani leo ni wakati mwafaka watapata jibu sahihi.
Ndiyo.
Ni kwamba Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ile TEC, ndio lenye jukumu la kuandaa, lakini kazi hii inakabidhiwa kwa askofu wa jimbo linaloandaa, na askofu anachagua mwenyekiti wa kamati na kuchagua wajumbe watakaoandaa kongamano hilo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kiutaratibu wanachaguliwa wajumbe wenye sifa kadhaa. Mfano, lazima wachukue watu wanaohusika na liturujia, kuna mambo ya ulinzi na usalama, kuna mambo ya afya, kuna mambo ya ujenzi, maana kuna kuandaa hayo majukwaa, kuna vyombo vya habari vitakavyorusha.
Ndiyo. Kuna chakula. Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe wanachaguliwa watu wenye sifa za kutosha kwa kila idara, sio idara moja tu.
Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe ni maandalizi yanayohitaji utaalamu wa hali ya juu. Kwa hiyo wataangaliwa kila eneo kwa kadiri inavyohitajika.
Na hao wanachukua pia kutoka mikoa, majimbo yetu tofauti tofauti, au ni hapa tu Dar es Salaam kwa ile idara inayoratibu?
Ndio tuseme lile jimbo, wale wa karibu pale lazima liwachukue kwanza wale wa mle jimboni, lakini kwa sababu ni kongamano la kitaifa, kila mjumbe kutoka kila jimbo lazima aletwe, na mwenye jukumu la kuleta mjumbe kutoka nje ya jimbo ni wale maaskofu kule, wanateua mjumbe atakayehusika, kwa sababu lazima kuna kwenda kuhamasisha huko majimboni.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo watachagua wajumbe wa mbalimbali kutokana na mahitaji. Na kwa sababu majimbo mengine yako mbali sana, na ingalau kuwe na mjumbe mmoja, wanaweza kawa wawili watatu, lakini ingalau kila jimbo liwe na mjumbe ambaye anateuliwa na askofu.
Na vipi kwenye kushiriki vile vikao vya mara kwa mara, jinsi ya uratibishaji? Na wenyewe pia kama amechaguliwa kutoka Kigoma anafika hapa Dar es Salaam au Arusha au sehemu yoyote ile ambapo kongamano linafanyikia?
Ndio utaratibu unavyopaswa kuwa hivyo. Kwa hiyo kila mjumbe anayetoka kila jimbo lazima anakuja kwenye vile vikao, lakini basi vikao hivyo vinapangiwa kwa muda ambao unawawezesha kusafiri mara kwa mara.
Haya, kumbe ndivyo hali halisi inavyokuwa, mtazamaji wetu, namna ambavyo maandalizi haya yanavyokuwa. Wajumbe wanatoka sehemu mbalimbali na ni kutoka idara mbalimbali kama ambavyo umesikia: liturujia, chakula, ulinzi na usalama, afya na kamati mbalimbali ambazo uliziona ambazo ziliratibiwa siku ile ya kongamano la Ekaristi Takatifu, kongamano la tano kitaifa. Tukiendelea moja kwa moja na kupata ufafanuzi mbalimbali jinsi ambavyo uratibu huu ulikuwa wa kutukuka, tunatamani pia kufahamu baba, idadi ya washiriki walioshiriki, ukiachia mbali ukiwaambia kulikuwa na maaskofu, mapadi ndio usiseme, masista ndio usiseme, waamini pia, tunaweza kupata idadi yake labda kwa sababu tayari kongamano limekwisha kupita?
Kwa kweli idadi kamili kimsingi ipo kwa wale ambao walikuja kulala, kulikuwa na rejista maalum.
Ndio. Ndio.
Bahati mbaya basi nijaribu kufuatilia lakini sijaipata kamili, lakini ni watu wengi kwa kweli.
Ndio.
Na kwa makadirio wale walioshiriki zile siku za semina tunaambiwa ni kama watu 10,000 wale wa semina.
Ndio.
Lakini siku ya kilele, kutokana na makadirio wataalamu wale wanaofahamu uwanja ule wa Uhuru tuliotumia, wanasema unachukua watu wengi sana, na ulijaa uwanja wa Uhuru, na watu wengine walikuwa nje.
Walikaa chini
Wengine walikaa chini kwenye eneo lile ambapo ni la kuchezea mpira, lakini wengi walikuwa vile vile huko nje. Kwa hiyo wanatathmini kwamba ni watu kama 60,000 ambao walisema ni zaidi ya 60,000 walioshiriki. Kwa hiyo wakati wa semina watu kama 10,000, lakini siku ya kilele watu zaidi ya 60,000. Kwa hiyo walikuwa ni watu wengi sana.